Yes, habari na katika video hii nitakuelekeza namna ya kujaza taarifa za mzigo kwenye application yetu ya Deni. Ukishaifungua application yako na ukawa umeshajisajili kwa kutumia email yako, ukaingia ukafika hii sehemu ya home, unaweza ukajaza taarifa za mzigo wako kwa kubonyeza hii sehemu ambayo imeandikwa bonyeza hapa au hii alama ya kujumlisha hapa chini. Kwa hiyo mimi nitabonyeza bonyeza hapa. Itakuja hii dashboard ambayo itakutaka uweze kuingiza taarifa za mzigo wako. Zingatia, kuna taarifa za mzigo, kuna taarifa za mpokeaji na pia kuna taarifa za malipo. Kwa hiyo hapa kitu cha kwanza utakachotakiwa kufanya ni kuingiza picha ya mzigo wako au picha ya risiti. Kwa hapo unaweza kuweka picha ya mzigo au picha ya risiti. Kwa nikibonyeza hapa application itanileta moja kwa moja kwenye mzigo. Nitabonyeza picha ya mzigo wangu, mfano huu ndio mzigo ambao nataka kuweza ambao nimeusafirisha. Kwa hiyo hapa kitu kinachoanza kabisa ni taarifa za mzigo, jina la mzigo, labda hiki ni kifurushi cha nguo. Kwa hiyo ndani ya hicho kifurushi kuna nguo. Namba ya risiti, namba ya risiti mfano ni 12345. Kwa hiyo hapo utaandika risiti ambayo umepewa na aidha kama umesafirisha kwa basi, kama umesafirisha kwa gari la mizigo, maanake wanakupa risiti. Kwa hiyo hapo utaandika namba ya hiyo risiti. Jina la usafiri, jina la usafiri ni chombo cha usafiri ulichokitumia. Kama umetumia basi utaandika jina la basi hiyo, kama umetumia gari la mizigo utaandika jina la hiyo kampuni ya usafiri. Kwa hiyo hapa utaandika labda Abudi. Mfano sisi tumetumia tuassume kwamba huu mzigo umesafirisha kwa basi la Abudi, kwa hiyo utaandika Abudi. Namba ya simu, kwa hiyo utaandika namba ya simu ambayo hiyo Abudi wame namba yao ya simu ya chombo cha usafiri ambacho umekitumia. Mfano tuseme namba ya Abudi labda ni 0686255811. Baada ya hapo utakuwa umemaliza kuandika taarifa za mzigo. Kipengele kinachofuata ni taarifa za mpokeaji. Kwa hapa nitaandika jina la mpokeaji. Mfano jina la mpokeaji labda ni David. Labda David Amos. Baada ya hapo nitaandika mkoa ambao huyo mteja wangu yupo. Kwa hiyo taarifa za mpokeaji utaandika jina la mpokeaji ambaye ni huyo mteja, utaandika mkoa. Kwa hiyo hapa nitachagua mkoa. Nikibonyeza mkoa hapo itakuja mikoa zote ambapo application ya Deni ina maagent. Kwa hiyo mimi nitachagua Dar es Salaam, maana yake huyu mteja wangu yupo Dar es Salaam. Namba ya simu ya mpokeaji nitaandika namba yake ya simu. Baada ya hapo nitaandika kipengele kinachofuata ni taarifa za malipo. Kwa hiyo hapa nitaandika huyu mteja wangu ninamdai shilingi ngapi. Kwa kitu cha kwanza kabisa hapa ni thamani ya mzigo. Kwa hiyo hapo utajaza mzigo wako thamani yake ni kiasi gani. Zingatia hapa lazima uandike thamani halisi kwa sababu endapo mzigo wako utapotea ukiwa kwa agent utarudishiwa hiyo pesa ambayo ni thamani ya mzigo. Kwa hiyo zingatia sana. Thamani ya mzigo ni muhimu kwa sababu endapo mzigo wako ukipotea ukiwa mikononi mwa agent, kampuni ya Deni itawajibika kuweza kukurudishia pesa yako. Pesa unayodai mteja, pesa inayodaiwa hapa ni pesa unayodai mteja wako. Kwa hiyo hapa labda mfano huyu mteja dai 250,000. Namba ya kupokelea, hapo utaandika namba yako ambayo utataka hiyo pesa ikishapokelewa, ikishachukuliwa kwa mteja wako, akishafanya malipo kwa agent, agent atakutumia pesa yako kwenye namba utakayoandika hapa, namba ya kupokelea pesa. Kwa hiyo zingatia sana, kuwa makini. Namba ya kupokelea pesa ni namba ya kwako, ndio ambayo utatumia pesa. Baada ya hapo ni jina la namba ya muamala, jina ambalo litatokea kwenye hiyo namba yako ambayo inapokea pesa. Kwa mimi nitaandika namba yangu na jina ambalo litatokea. Maelezo zaidi ni endapo kama kuna maelezo ambayo nataka agent wetu aweze kuyazingatia. Mfano mimi naweza nikaandika kwamba hakikisha anafanya malipo ndio umpe mzigo. Kwa haya ni msisitizo tu, kama kuna maelezo ya ziada, mfano uliokuwa labda kwenye huo mzigo ambao umeuagiza, ni vitu ambavyo vinapasuka. Kwa hiyo utamwambia hapa agent kwamba Hakikisha unakuwa makini na huo mzigo umebeba vitu ambavyo vinapasuka. Kwa hiyo ni maelezo tu ya ziada ambayo utaandika. Kisha hapa application itakuonyesha hapa tozo ni kiasi gani. Baada ya hapo utabonyeza wasilisha. Ukibonyeza tuma, ukishabonyeza wasilisha, au kama mtu ambaye anatumia lugha ya Kiingereza utakuta imeandikwa submit. Baada ya hapo taarifa zako zitakuwa zimepokelewa na application yetu na moja kwa moja zitakuwa zimefikia agent wetu, na kuweza kujua kwamba mzigo wako taarifa zimepokelewa. Ukija hii sehemu hapa ukibonyeza itakuonyesha huo mzigo wako huu hapa na taarifa zake hizi hapo, na tayari wanakwambia taarifa za mzigo zimepokelewa. Kwa kama ulikuwa umekosea kitu, unaweza ukabonyeza hii delete hapo kuweza kufuta huu mzigo. Kumbuka huu mzigo unaweza ukaufuta, hizi taarifa unaweza ukazifuta ikiwa bado zipo kwenye hii condition ya kwanza. Zikishafika mzigo ukishapokelewa na agent, hauwezi kufuta taarifa yoyote ya mzigo. Asante.